Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amejipata pabaya leo baada ya mmoja wa mashahidi wake kukabiliana wakati mgumu mbele ya kamati ya seneti inayomchunguza gavana huyo kwa madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka kumtongea. Shahidi huyo Joseph Otieno, ambaye ni mkurugenzi wa uagizaji katika kaunti hiyo, alikiri kuwa gavana Waiguru amekuwa akitoa zabuni za kaunti kwa wandani wake. Joseph Otieno alikabiliwa na wakati mgumu kuieleza kamati namna aliyekuwa msaidizi wa Waiguru wa zamani Pauline Kamau alivyokuwa anahudhuria vikao vya kamati ya kutoa zabuni za kaunti katika hali inayolingana na matukio ya sakata ya NYS 1.
Did you award as a joint venture or individually?
Kwa siku ya pili, kamati maalum ya Seneti inayomchunguza gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ilisikiliza kauli za mashahidi.
Let me make it clear and
Mmoja wa waliofika leo ni rafiki wa gavana Waiguru ambaye ni mkurugenzi anayesimamia shughuli za uagizaji katika kaunti ya Kirinyaga, Joseph Otieno. Katika mawasilisho yake, Otieno alifafanua kuhusu ujanja uliokuwa unatumika katika utoaji zabuni za kaunti ili kuhakikisha washirika na wandani wa gavana Waiguru wanazipata. Kuu katika masuala aliyotakiwa kufafanua Otieno ni kuhusu uwepo wa mwanamke kwa jina Pauline Kamau katika kamati za kutathmini maombi ya zabuni za kaunti. Inadaiwa amekuwa akiongoza baadhi ya vikao hivyo kama mwenyekiti.
Pauline Kamau chaired tenders and evaluation committees that dealt with waterworks for South Ngariama. Pauline Kamau chaired the one of Kagio Matatu parking works. Pauline Kamau chaired the one of assorted UPVC pipes of Kerera Water Project, that is Hamfield, and many others.
Pauline Kamau alikuwa msaidizi binafsi wa Waiguru alipokuwa waziri wa ugatuzi. Wengine wanaodaiwa kunufaika visivyo ni mkuu wa wafanyikazi katika kaunti ya Kirinyaga Sela Bogonko ambaye ni mwanachama wa bodi ya hazina ya vijana ambaye pia alifanya kazi na Waiguru katika wizara ya ugatuzi, pamoja na Wayne Gishira, mshauri wa masuala ya ICT na afisa katika kamati ya tenda za kaunti. Kadhalika, Waiguru anasemekana alitoa zabuni kwa kampuni zinazomilikiwa na washirika wake.
At that particular time of giving your professional opinion, were you in possession of the documents relating to Velocity, or you just give a professional opinion? Did you peruse the file relating to that document, that company?
I can confirm I did.
Did you confirm that the company was registered in 2017 and bidded in 2018?
Yes.
And then you went on to give a professional opinion in that respect and confirming that the company has experience of 5 years and 3 years audited accounts?
As a joint venture, yes.
Give us the joint venture agreement.
Hata hivyo, gavana Waiguru kupitia kwa mashahidi wake alikanusha madai hayo.
This impeachment motion has consumed a lot of valuable time that could have been used to work for the Kirinyaga people. The negative impact of this process cannot be underestimated. I therefore call upon this committee to thoroughly scrutinize the evidence submitted here and disregard any unsubstantiated claims.
Waiguru alibanduliwa na wawakilishi wa bunge la Kirinyaga kwa tuhuma za matumizi mabaya ya mamlaka, ufisadi na ukiukaji katiba, tuhuma ambazo amezikanusha.